Sisi tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama tuko na nguvu ya kukufanya uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kufanya uwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Hiyo nyumba yako wewe William Ruto, ulizunguka pale Mount Kenya kuanzia 2018, 2019, 2020 ukilia siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, wewe ulikuwa unazunguka Mount Kenya ukilia sana siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali yako ni sisi tulijenga. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa.
William Ruto alidanganya watoto wa university atafanya masomo iwe ya bei rahisi. Sasa imeongezea bei na William Ruto anasema kuna kazi anafanya. Kwa sababu ya kuharibu masomo ile Kibaki na Kalonzo walianzisha wakiwa kwa serikali. William Ruto must go. Aende asiende? Kathiani aende asiende? Ni muongo si muongo? Ati alisema atainua watu kutoka chini kuenda juu. Mkiangalia ameinua ama amegeuza? Si hata ameweka wengine kwa shimo? Mkiulizwa Kenya, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu matibabu ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya elimu ya juu? Ataenda ama aendi? Mimi nimetumwa na watu wa Kajiado niwaulize swali. Sisi kule Kajiado tumesema ni one term. Na tumesema William Ruto must go. Kathiani mnasemaje? Ataenda? William Ruto ataenda ama aendi? William Ruto ataenda ama aendi? Kathiani mnasemaje? Ni one term. Ni one term.
Iko watu wamejidanganya ati His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ati anaweza fanya kazi na watu ambao wameshika damu ya watoto wa Kenya hii. 2023 waliua watoto zaidi ya 80. 2024 wakaua zaidi ya 60 kwa siku moja. Juzi mumeona wakati watoto wameenda makumbusho, wale waliuawa wakazidi kuua hao. Wakashika kijana anaitwa Albert Ojwang kupeleka police station wakaua. Walipoulizwa wakasema ati Albert Ojwang alijipigisha kichwa kwa ukuta. Sisi tunasema shetani. Kalonzo Musyoka amenituma nikuje hapa nitangaze ako kwa kinyang'anyiro 2027, na hiyo mambo mnasema na mnaandika ni porojo mtupu. Kalonzo hawezi fanya na serikali wa wauaji. Yule tunafanya naye ni rafiki yetu, ndugu yetu wa kutoka hapa kwa mlima. Sisi tumetangaza kutoka sasa we are Mount Kenya South.